Tutakapokujua umuhimu wa mwanamume kama mwanamume na umuhimu wa mwanamke kama, hatutopata tabu. Leo kupigania mwanamke taka kadhi, mwanamke taka kazi, hataki kadhi. Walipokosa kazi ndo wakataka ukadhi. Tukiwapa kazi hakuna atakaye kutaka ukadhi. Tutafika tuone huyu mwanamke. Mimi narudia tena, wewe mwanamke kupigania kunena na sisi tunataka haki kama wanaume, kwani wewe una upungufu kwa kuwa mwanamke? Hebu wajiulize wanawake, je, nyi wanawake ila yenu kuwa wanawake na sisi wanaume sifa yetu kwa kuwa wanaume? La, mume kwenda mkatiwatiwa. Haya ndio itikadi za kiibilisi. Ana khairun. Ibilisi alisemaje? Ana khairun kwa lipi? Khalaqtani wa khalaqtahu. Nani alikwambia moto na udongo bora moto? Nani? Iko aya, iko ni fikra tu amezibuni. Na ndio leo wanawake wengi fikra tu amezibuni. Hey, tunataka haki sawa sawa kama wanaume. Kwani wewe huyu mume amekushinda kwa lipi? Wewe huyu mume amekushinda kwa lipi? Na tutakuja inshallah mpaka niwaelezee. Kuna website yaitwa All Woman Talk. Hawa waelezea mambo ambayo kwamba mwanamke na mwanamume yatafautiana kiakili. Si mimi. Hii ni website yaitwa All Woman Talk. Yani wanawake wote wazungumza haya. Wewe ingia hiyo www All Woman Talk utaona vipi na si Waislamu akili tu ya mwanamke inavyotofautiana na akili ya mwanamume. Utajua mwanamke licha kuwa kadhi hata kuwa ustadhi. Basi tu licha kuwa kadhi hata kuwa ustadhi. Tutakuja tukuelezee na ndio utapata kuelewa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo hakuna yawezao ila mwanamke na kuna mambo hakuna yawezao ila mwanamume, na si kwa jingine. Bima faddala Allahu ba'dahum. Khalas, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutaendelea siku ya Alhamisi inshallah.